Matthew ama Musa Mateo ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi. Sasa ni Dar es Salaam kwake, angalieni Mpendu, angalieni Dar es Salaam.
Asante Doto, kwa kweli tumekusikilizeni kwa muda mrefu sana na tumefarajika na mazungumzo ambayo mlikuwa mnayazungumza, na yamenipa tena mimi msisimko mwingine wa kujiuliza, hivyo yale mambo tuliofundishwa kwenye vyuo vyetu vya uandishi wa habari tumeweka wapi mpaka tunakwenda katika masuala mengine. Moses amekumbushia kitu kimoja hapo kwamba sifa moja kuu ya mwandishi yoyote, awe mtangazaji au mwandishi wa gazeti na mwingine, lazima awe anafanya utafiti. Ni dhahiri inaonyesha kwamba wenzetu hawakufanya utafiti, na kama walifanya utafiti basi walifanya utafiti ule shagalabagara, alimradi watimize. Inawezekana kwa sababu kuna tabia hivi sasa ambaye nataka nimuulize Simon pale, Edison, kwamba unapokwenda kumhoji awe mgombea uongozi, awe mkurugenzi wa taasisi au kiongozi wote wa taasisi, unakuwa na maswali yako ya msingi ambayo umeyafanyia kazi na unajua kwamba haya yaende yakajibiwe. Pale humuulizi yeye kwa faida ya kwako wewe mwandishi na yeye ambaye unamhoji, unauliza kwa niaba ya wananchi, jamii. Sisi tunafanya kazi ya jamii, na ndio maana maswali yetu yanatakiwa yalenge kuonyesha kwamba jamii inafaidika vipi. Mwanzo amezungumzia unapokwenda kuhoji, unamjenga mgombea au unataka wananchi wamuelewe mgombea ili waweze kumchagua. Ni dhahiri kwamba wanataka wamuelewe mgombea ili aweze kuchaguliwa. Lakini tulia, lakini unapokwenda pale unataka kumhoji, anapokwambia ni hoji maswali, ikiwa swali ambalo naliona gumu sitalijibu, swali jepesi nitalijibu, nikiona swali ambalo hivi, nani mwenye mamlaka na madaraka ya kuuliza swali? Ni yeye au wewe? Na kwa nini mnakuwa na tabia hii siku hizi ya kufata wao wanavyotaka ndivyo mnavyo question maswali yenu?
Nashukuru sana. Nadhani kwa kujibu hili ningependa nifafanue kidogo tujue kwamba kwa nini tumefika hapa. Kwangu mimi ninavyotazama tasnia yetu katika uandishi, mimi sasa hivi naweza nikasema tuko waandishi wa habari wa aina tatu. Ndio tumefika hapa. Waandishi wa kwanza nao waona mimi ni waandishi maslahi. Yaani yeye hana interest yoyote na maadili ya taaluma, hana interest yoyote na jamii ile ambayo anaiwatumikia. Yeye anataka apate. Yaani kwamba yuko tayari kutumika kwa chochote, kwa lolote, ili mradi amepata. Kwa hiyo hata akielekezwa nenda kafanya hivi, kaandike hivi, kaulize hivi, hatumii uwezo wake ule wa kitaaluma kufanya hiyo kazi. Wa kwanza. Wa pili ni waandishi wa habari wavivu. Uvivu wa kutojishughulisha. Kwamba mzee Mpendo hapa umeniambia kwamba hiki ni kitabu, na mimi sitaki kujihangaisha hichi kitabu kujua kina kurasa ngapi, kiliandikwa na nani, naishia kusema ni kitabu. Ule ni uandishi wa kivivu. Na uandishi wa mwisho ndio umebaki kwa wachache, uandishi makini wa kizalendo, wa kujua mimi nimesimama hapa lakini kwa ajili ya jamii, kama ulivyosema kwamba sisi tunatumikia watu. Ndicho tunasahau kwamba unakwenda kufanya mahojiano kwenye broadcasting, tunaita ni triangle of trust au pembe tatu ya matumaini. Yaani kuna anayehojiwa, kuna anayehoji na kuna jamii kule ambao ni hadhira. Wale hadhira hawezi kumfikia huyu unayemhoji, lakini wana matumaini kwako kwamba angeuliza hili swali hapa. Sasa wewe unapoanza kumuuliza mtu eti bwana, eti ulikuwa mwanajeshi, hayo utakiwa utafiti mapema ndio useme kwamba wewe utakiwa mwenyewe ushafanya research ya mtu unaenda kufanya naye mahojiano kujua alikuwa mwanajeshi lini, Alifanya nini? Kama alipigana ni vita wapi? Alikuwa kama nani? Ile sio swali kuja kumuuliza yeye.
Huwa nasema kwamba hili si swali, unauliza swali, unauliza jibu.
Ndio kusema tunasema maswali
Hapa ameuliza nini? Ameuliza swali, ameuliza jibu.
ni maswali elekezi. Yaani ambayo tayari hata jibu yeye alikuwa yeye angelipata swali, jibu lake angelipata yeye mwenyewe. Sasa sisi tunapokwenda kwa mfano kama sasa hivi kufanya mahojiano na hao wanaotangaza nia, hata watakaopitishwa baadaye kuwa, lazima tufikiri. Kwa sababu najua hao wanasiasa wetu na viongozi wengine, kuna opportunity ambazo mtu anaweza akawa anazungumza jukwani. Una uwezo wa kwenda kumuuliza pale kwamba hapo umesema hivi, umefanya hivi. Ile ndio unachukua zile taarifa, bwana yeye alisema hivi na hivi, unakuja unaandika. Lakini unapata fursa ya kwenda kukaa naye akajibu, ukauliza tena akajibu, lazima ujipange. Na kujipanga kwenyewe kwenye siasa hizi, lazima tujue historia ya nchi yetu. Matatizo ni nini yaliyopo sasa hivi? Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Hivi shida ya watu huko ni nini? Watu wanahitaji nini? Na kama wanahitaji nini, wao wanafikiri wanataka mtu mwenye uwezo gani? Sasa unabeba yale, na ikiwezekana wakati mwingine watu ambao ndio sema wadadisi, waandishi wa habari ambao sasa wanajishughulisha, akiwa na interview kubwa kama ile, anakwenda kutafuta watu kama wawili watatu. Unafikiri mimi nikikutana na mgombea fulani nimuulize swali gani? Umeona? Kwa hiyo ile jamii ile anasikia majibu tofauti tofauti. Kwa hiyo akifika pale anakuwa sio yeye jamii. Sasa kufika pale tunasema sasa mimi naona kama ni uandishi wa kinafiki. Unajua sasa hivi kitu kimoja ambacho kinaharibu sana uandishi wa habari, tumekuwa ni watu ambao wa kujikomba komba,
Umezungumzia aina tatu. Hiyo nafiki naona uiacha ni kubwa sana, sivyo? Umezungumzia waandishi wavivu, umezungumzia waandishi maslahi, na umezungumzia Sasa mimi nadhani hawa watatu unafiki weke pembeni.
uvivu na maslahi na makini. Sasa
Hawa watatu
sawa, hii ya maslahi
nataka nikukumbushe, asubuhi Edda Sanga alikuwa anazungumza watu walipovamia taaluma hii, na wamekuja kwa sababu ya maslahi, baada ya kuhangaika sehemu nyingine wamekosa. Kwa hiyo unaona kwamba sehemu ya kukimbilia ni huku. Hapa kuna swali ambayo atalijibu nini Simalenga, nani amefanya kosa hili, kuchukua watu ambao hawana huo umakini wa uandishi na ile taaluma ambayo Haji nilimsikia, Haji Rose nilimsikia asubuhi anasema, Rose Haji anazungumza kwamba unakwenda Royal pale Institute, una miezi mitatu kutoka pale unakwenda kuomba kazi. Sasa sijui kama tunataka cheap labor au nini, sielewi. Lakini tunazungumzia taaluma hii. Mnapokwenda pale hasa, kwa nini nyinyi ambao mlikuwa makini msiulize yale maswali ya wananchi, mkauliza maswali ya kumjenga yule?
Kimsingi hatuwezi kusema maswali yote yaliyoulizwa hayakuwa makini, na ndio maana kwenye ndani tunasema baadhi ya kichwa, kwa sababu kuna watu kweli wauliza maswali unaliona kwamba swali, lakini kuna swali
Lilipata jibu mwafaka?
Sasa tatizo hapo sasa, na wewe umeibua lingine, ni kwamba limejibiwa.
Lilipata jibu mwafaka?
Sasa hakuna swali mwendelezo ambao lingekupa jibu sasa lile tulikuwa tunalitaka. Amezungumza ndugu yetu wa Mwanza kwamba mtu anakuambia mimi sihusiki na hiki, ilikuwa ni ripoti iliyotengenezwa kuniumiza mimi na nafasi yangu. Ndio sasa mwandishi sasa ndiye angesema si wewe, kama unavyotuambia wewe unapingana na ripoti na hii. Kwanza hebu tuambie ni nani alihusika. Tena akaongeza, mbona hata waziri aliyekuwa kwenye ile wizara alisema yeye ni Bangusiro.
Kwa lugha nyingine unataka kuonyesha kwamba waandishi sio inquisitive.
Hicho umakini
Sio inquisitive. Doto, naomba sio inquisitive.
tunaweza tukasema hivyo.
Sijui. Simalenga. Umenisikia kwa makini nilipokuwa namuuliza mwenzako, na tunataka tupe na wewe uzoefu wako na hali halisi mnavyokuwa na nyinyi ndio vijana ambao tunakupelekeni mstari wa mbele kuuliza, lakini mnapotuletea mambo mengine yanakera kidogo. Sasa wananchi hamwapi. Sasa hivi kwa mfano ukichukulia chama cha CCM kina wanaotaka urais si chini ya watu 15, si chini ya watu 15. Lakini hawa wote kila mmoja anatangaza nia. Mimi sichukii ile kutangaza nia, lakini je, sasa nani katika hawa? Hata kama chama cha CCM kitakapokutana, kitakapotoa, kitapochuja hawa watu 15 na kumleta mmoja, na vyama vingine vikaleta, sisi wananchi ambao tunatakiwa tukapige kura tumpe nani, wakati nyinyi ndio kutupa sisi habari ili tujue nani tuchague? Au mnataka tukachague yule mtu ambaye nyinyi mnamtaka waandishi? Simalenga.
Asante sana kwa nafasi hii.
Moja ya nukuu ambazo sio rasmi sana ambazo Baba wa Taifa aliwahi kutoa, aliwahi kusema, mtu mwerevu akikwambia jambo la kipumbavu na wewe ukalikubali huku ukijua kwamba ni la kipumbavu, atakudharau maradufu. Nasikitika kama ni kweli maswali yaliyokuwa yanasomwa pale ni kweli yameulizwa na baadhi ya wahariri wetu. Na naomba niseme nasikitika kama ni kweli, kwa sababu wakati nasoma chuo kimoja cha uandishi wa habari hapa Dar es Salaam, moja ya mambo mengi ya msingi niliyoambiwa kubwa ilikuwa ni maslahi ya wananchi, interest za wananchi. Wakati nasoma chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni, niliambiwa mambo mengi sana, lakini kubwa niliambiwa amani ya Tanzania, lakini interest za wananchi. Leo niko chuo cha diplomasia, kubwa ninalofundishwa kwenye kila somo ninaloingia ni maslahi ya taifa, maslahi ya wananchi. Leo waandishi wa habari tunapotaka tutambuliwe kama muhimili wa nne wa serikali, ukiondoa bunge, mahakama na serikali yenyewe, tunatakiwa kuonesha kwa vitendo kwamba tunastahili kutambuliwa kama muhimili wa nne, na kitakachoilazimisha mamlaka husika kututambua sisi ni kutokana na namna tunavyoripoti matukio na taarifa mbalimbali zinazohusu taifa letu na hasa wananchi. Niliwahi kusema zaidi ya mara mbili kwenye interview zetu hapa kwamba amezungumzia Triangle of Trust. Yes, kwa maana kwamba anakuwepo mwanasiasa, anakuwepo mwananchi, vinakuwepo vyombo vya habari. Tuchukulie pia mfano wa daraja. Daraja, mwandishi wa habari anakaa katikati, mwananchi anakuwa upande wa kushoto, mwanasiasa anakuwa upande wa kulia. Mwisho wa siku, kazi yetu kama waandishi wa habari ni kuwaunganisha wananchi, kati ya wananchi na wanasiasa. Mwananchi unamkutanisha na mwanasiasa kwa sababu mwanasiasa ndiye anayetunga sera, sera zinazoelezea mahitaji na maisha ya mwananchi. Sasa inapofika sehemu pengine ukauliza swali ambalo halina hata chembe chembe wala dalili ya uwepo wa maslahi ya mwananchi, inatia shaka kidogo. Maswali ambayo yanaweza kuulizwa na mwandishi wa habari makini. Yes. Kama utafanya uandishi wa habari wa harakati, unaweza kuuliza maswali ya kumbomoa yule ambaye wewe humuungi mkono, na unapokutana na yule unamuunga mkono ukauliza maswali ya kumjenga unayemuunga mkono. Maana yake ni nini? Una matarajio, unatarajia huyu unayemsupport, unayemjenga, atakapoingia madarakani akukumbuke kwenye ufalme wake wa mbinguni. Umesahau kwamba wewe unatakiwa kuuliza maswali au kumwakilisha mwananchi. Ndiyo kazi yetu sisi. Lakini kuna jambo lingine kwamba ukiondoa maswali ya kumjenga au kumbomoa mwanasiasa huyo, tunasahau kazi yetu kubwa sisi ni kuuliza maswali ya wananchi. Serikali ya awamu ya nne inaondoka leo, imefanya ABCD kwenye miundombinu, kwenye elimu, kwenye kilimo na maeneo mengine mengi. Maswali tunayotakiwa kuuliza hapa baada ya awamu ya nne kufanya hayo ambayo yamefanyika, kwa maana ya uzuri wake, tuwaulize wagombea hawa nini mipango na mikakati yao kuelekea uchaguzi wa mwaka 2015 kwa maslahi ya wananchi, na sio kuuliza maswali ambayo yamebeba maslahi na matarajio yetu sisi kwa wale tunaotaka kuwachagua. Hatutakuwa wawakilishi wa wananchi kwa kufanya hivyo. Nahofia sana kuhusu hilo. Nahofia sana kwa sababu baadhi ya maswali yaliyoulizwa sitegemei kama kweli yameulizwa na baadhi ya wahariri. Na kama ni kweli kuna mhariri ameuliza baadhi ya maswali ambayo kakaangu Doto alikuwa anauliza pale, napata shaka hata kwenye hicho chombo cha habari tutarajie nini?
Kuulizwa yameulizwa kwa sababu yameandikwa kwenye magazeti na hayajakanushwa.
Na hajakanusha.
Kwa hiyo methali kama hayajakanushwa, yameulizwa na yamekubalika. Lakini sisi tunakuja katika taaluma yetu. Hivi mnavyokwenda kuandika habari hizi, mnazingatia uadilifu wa uandishi wenu au mnazingatia matakwa, mahitaji ya yule mnayemhoji? Ndio swali ambalo nimuuliza mwenzako pale, na wewe nakuuliza tena vile. Tunataka hapa mtupe ili tusiwe na mashaka wananchi. Hivi sasa mathalan leo vyombo zaidi ya 4 au 3 na magazeti yameshaandika. Kila gazeti unalosoma leo hapa ni linalouza gazeti leo hapa ni swala la mgombea urais.
Anatajwa katika kila gazeti, kila gazeti. Na tunaambiwa leo kivumbi Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Naona kila kitu kinazungumzwa pale. Sasa swali langu linakuja, kama hivyo ndivyo na hali itakavyokuwa huko, sina hakika itakuwaje. Uandishi huu na haya ambayo tunakwenda kuyafanya, tunawapelekea wananchi au tunajijengea sisi kwa faida yetu? Mhimili wa nne unapatikana hapo.
Ndicho nilichosema kwamba sisi tunatakiwa kuwa watu tunaokaa katikati, kuunganisha makundi mawili, wananchi na wanasiasa. Nimelisema hili na nimesema tunatakiwa kulinda na kubeba maslahi ya wananchi na sio ya kwetu, sio matarajio yetu.
Very good.
Lakini nimalizie kwa kusema hivi, kuna watu wanasema kwanza mimi nimesoma
Achana ya kusoma, wewe tueleze hayo.
sawa, niseme tu kwamba nimesoma siasa na ninafanya siasa. Mwanasiasa yoyote hakuna swali gumu kwake. Unaweza kumuuliza mwanasiasa swali lolote, itategemea yeye ana uwezo wa kujibu swali lile kwa namna gani. Kwa hiyo atakavyojibu, kama atalijibu vizuri, atakuwa amejijenga, hata likiwa gumu kiasi gani. Na hakuna swali gumu kwa mwanasiasa. Kwa mimi nilitegemea wahariri hawa walipoenda Dodoma wangeuliza maswali magumu kweli kweli. Na bahati nzuri mtu walienda kukutana naye ni mtu anayetengeneza story na ana maswali mengi sana ya kumuuliza, mengi sana. Bahati mbaya sana hawakuuliza. Na sitaki kuamini kwamba alikuwa hana uwezo wa kujibu hayo maswali. Siamini. Naamini ana uwezo mkubwa wa kujibu maswali. Wangemuuliza. Ana maeneo mengi kweli ya kumuuliza ambayo wananchi kwa muda mrefu walitarajia maswali hayo yaulizwe na yajibiwe. Nasikitika kama ni kweli, kwa kweli hatukutenda haki. Hatukumtendea haki huyu mtu, lakini pia hatukitendea haki
Edison.
Labda ningeweza kuongezea kidogo kwamba haya yote haya yanasababishwa na kitu kingine kikubwa ambacho hatukiangalii.
taaluma yetu.
Tunasema ni freedom ile ya editorial policy. Vyombo vyetu vingi vinamilikiwa na hao hao wanasiasa. Na ukiangalia wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi, kumeanzishwa magazeti mengi mapya ambayo baada ya uchaguzi utayaona. Sawa? Kila asubuhi, kila jioni ni fulani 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 fulani. Sasa hapa ndio tunasema ule uandishi niliokuambia makini ndio unahitajika hapa, kwamba uko kwenye chombo ni mhariri, huyo chombo unachokitumikia ni cha mwanasiasa, lakini isitutoe kwenye yani kufanya kitu ambacho hata watu wanaamini pale, anasema yani unaacha ukweli ule unakwenda yani kwa sababu kumridhisha yule mwenye chombo. Sasa sisi tunafanyaje? Ndio sema kwamba tunarudi pa kujua tunalenga nini. Alizungumza hata Matthew Mwanza kwamba wananchi matumaini yao yote yako kwa vyombo vya habari. Chombo cha habari kinasemaje? Kwa kiangalia kwa mfano mtu anaandika, sisi kuna wakati mmoja mtu aliandika makala kwenye gazeti letu, lakini sasa baadhi ya watu walivyosoma wakaona kama alikuwa anamtetea mwanasiasa fulani. Sasa kumbe mwandishi yeye alivyoandika malengo yake hayakuwa yale, na aliandika kama kutesti tu. Sasa ukiangalia reaction ilivyokuja unaona kumbe wananchi wanafuatilia. Akwambia nyinyi mnataka kutupotosha nyinyi. Mnamsafisha huyu. Umeona? Kwa hiyo kama nyinyi mlengo wenu mnafanya vile, kumbe hata kama sio vile ulivyomaanisha. Kwa hapo ni kwamba ni nini? Umakini hata wakati unaandika unatangaza kitu. Unaweza ukafanya mzaha, wewe ukafikiri kwamba unapima upepo. Kumbe umekwaza wale watu. Je, lakini ndio anayoyataka hicho. Tukifanya kwa kujua kwamba tunatumikia watu itatusaidia sana. Lakini kama ni kufurahisha ile wanasiasa, ule uandishi wa kwanza wa maslahi. Unajua sasa hivi watu wanatafuta ukuu wa wilaya nini, kwa sababu nishajua. 2005 nafikiri nakumbuka vizuri. Watu wamepiga, wamepiga, wamepiga. Sasa wamekuja kwenye serikali walioihangaikia, hawakupata hivyo vyeo walikuwa nani, wakageuka.
Tutazame hali halisi sasa. Kama hivyo tumelaumu na nini, tumejaribu. Nyinyi mlidhania walitakiwa wafanye nini? Ingawa unaona kama swali linajirudia, lakini halijirudii. Walikuwa wafanye nini katika utaratibu ule wa impact ya habari yenyewe, mpezo ya habari yenyewe, walikuwa hasa waangalie nini pale?
Mimi kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakiona tunapoelekea uchaguzi, bahati mbaya mimi sio memba wa jukwaa la wahariri. Nilichokuwa nafikiria sana, ili jukwaa lingetuelekeza sisi likatusaidia kitu kimoja. Kama wangekutana hawa wahariri wote pote na mbali waliomo na ambao hatumo, tukakaa kama wahariri, tukasema mustakabali wa taifa letu bwana ni huu. Tunapokwenda kukutana na hawa watu, hebu tuandae waandishi wetu, matatizo ya wananchi ni haya. Kwa hiyo tukaweka katika formula ambayo inafanana. Kwa hiyo mnapokutana na mtu ni bwana, wewe unayajua haya?
Unapokuja kwenye kinyang'anyiro kama hiki, haya unasemaje? Wananchi hapa wanataka kusikia. Tukawa na, of course kila chombo kina falsafa yake na nini, lakini tungekuwa na yale mambo ya kitaifa ya jumla kama vyombo vya habari, mimi nafikiri tungeweza kuwasaidia wananchi katika jambo kama hilo.
Nataka kurudi kwa Doto. Unasema
Mimi niseme tu kwa kaka zangu na waheshimu sana jukwaa la wahariri. Tunatakiwa tujitafakari tunapokuwa na mitazamo yetu tayari kama individuals, alafu tukaipa usura ya jukwaa. Ni muhimu sana tutafakari mara mbili, kwa sababu wao ndio wanaotubeba sisi, wao ndio ambao wanawabeba wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana watafakari mienendo yao. Kaka zangu na dada zangu nawaheshimu sana, lakini tutafakari mienendo yetu. Taifa kwanza, mambo mengine baadaye.
Doto, umewasikia vijana wangu hapa walikuwa wanajaribu kueleza hii mada ambayo tunaizungumza hapa, isipokuwa nilikuwa na swali moja ambalo linawahusu watu wa Mwanza na hawa wenzangu hapa, pengine tutakaporudi wanaweza wakalijibu. Hivi sasa mimi bado napata shida, pengine katika vurugu hizo zinazokwenda sijajua hasa kambi hizi za urais ziko ngapi, hizi kambi za urais ziko ngapi? Pengine watakaporudi huko Mwanza mtatujibu, na hapa Dar es Salaam baadaye watanijibu baadaye, lakini kwa sasa hivi Doto, narudisha mjadala kwako.
Asante sana Angalieni, na nawashukuru sana wageni wetu hapo Dar es Salaam, Edison Kamukara pamoja na Simon Simalenga kwa uchambuzi wenu. Na mimi baadaye nitakapokuja nitalileta ili wakati baadaye wakati naelekea kurudi kwako Angalieni, lakini ningependa na pia na mimi watanijibu hawa watu wa Dar es Salaam. Inavyoonekana tuna kipindi kinaonekana kuwalaumu, kuonyesha kwamba wahariri wamekosea sana. Wamekosea sio sana, wamekosea wakati wanafanya mazungumzo na moja wa wagombea, moja wa watu ambao wanatajwa watagombea pale Dodoma, Edward Lowassa. Nitapenda wakati tutakaporudi hapo Dar es Salaam, Edison niambie wewe unadhani nini kilikosekana, alafu wewe ungekuwa wewe ungeuliza nini? Kwa sababu nimewasikia wageni wangu hapa na wageni Dar es Salaam mnasema lazima mwandishi aende kumwakilisha mwananchi. Mniambie haya maswali yote ambayo waliuliza wahariri, kwa nini mnadhani hayakuwa yanawakilisha hitaji la wananchi? Na yaliyokuwa yanawakilisha hitaji ya wananchi ni yapi? Kwa hiyo ningependa Edison unipe maswali mawili nitakapokuja hapo, na Simon Simalenga na wewe unipe maswali mawili ambayo wewe unadhani yale ndio yanawakilisha wananchi, kwa sababu dhana ya kumwakilisha mwananchi kama mwandishi inaweza ikawa ngumu sana. Na unaweza kusemaje, utasemaje kwamba mimi ni kama mfano swali kama hili nasema, naomba nisome moja ya maswali yaliyoulizwa. Linasema, mimi nirudi kidogo kwenye siasa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Kuna kitu kinaitwa mtandao, na mlipoingia madarakani wana mtandao mkawa maarufu sana mpaka mkawa mnaitwa Boys to Men. Na hata ilipotokea katikati hapa, Mheshimiwa Dkt. Jakaya Kikwete alisema wewe na yeye hamjakutana barabarani. Lakini baada ya wewe kutoka pale kujiuzuru, kumekuwa na vitu vingi vinasemwa kuhusu wewe na Rais Kikwete. Hebu tuambie urafiki wenu ukoje sasa hivi wewe na Rais Kikwete? Ilikuwa ni moja ya swali ambalo aliulizwa Edward Lowassa. Na wageni wangu wananiambia mwandishi bora mzuri aliyewiva ambaye anajua kazi ya uandishi wa habari ni yule kila anapotenda uandishi wa habari anatenda kwa niaba ya jamii yake, kwa maana ya watu wanaosoma gazeti, wanaosikiliza redio na wanaotazama televisheni. Huoni moja ya hitaji ya Watanzania hivi sasa ni kujua uhusiano kati ya Rais Kikwete na Lowassa?
Kabla ya hapo aliyewahi kusema kwamba hawajakutana barabarani sio Kikwete, ni Lowassa. Kwa hiyo hata mwandishi wa habari kwenda kusema kwamba Kikwete ndio aliyesema, amemsingizia Kikwete. Hii hapa tuje kwenye hiyo hapo, lakini pia hili sio hitaji.
Hii sio hitaji.
Na kwa nini kwa mfano kama ingekuwa katika hii tumezungumzia kwamba hebu tuzungumze masuala yenye nyaraka. Hili swala liko kwenye waraka wowote. Kwa nini huyu mhariri hakutaka kujihusisha uhusiano uliopo kati ya huyu? Kama mahusiano, ujielekeze kwenye uhusiano uliopo kati ya huyu unayemhoji na ripoti kama ya Richmond na wale waliowahi kusoma Richmond na alioongoza mjadala spika pamoja na mwenyekiti wa kamati, urejee kwenye ile vitu ambavyo unaweza ukawa na evidence kesho na kesho kutwa unasema bwana, ripoti hii ilikutaja huyu alikuwepo. Hii ya kuzungumzia boys to men hii hapa haipo kwenye maandishi yote, na aliyewahi kusema kwamba hawajakutana barabarani, hii tutakuwa wapi na kutokukutana nao?
Lakini ngoja kidogo kabla hatujaenda. Moja ya walimu walionifunza mimi uandishi wa habari waliniambia mwandishi mzuri ni yule ambaye anapokuwa katika uandishi anaongozwa na dhana mbili.
Nitasema katika lugha ya waliotutawala. Kwa mfano, unapokuwa mwandishi wa habari wa luninga ama redio, hata gazeti, unapokuwa unaandika ama unatengeneza kipindi, lazima uangalie hapa ninamuengage vipi msomaji, msikilizaji na mtazamaji wangu, yani ninamhusisha vipi. Kwa unapokuwa unazungumza na mtu, lazima uangalie unamhusisha vipi msomaji wako, unamhusisha vipi mtazamaji wako, unamhusisha vipi msikilizaji wako. Lakini magwiji hawa wanasema mwandishi mzuri ni yule ambaye anapokuwa katika kipindi, anapokuwa katika kuandika, anapokuwa katika kumhoji mgeni, anafanya dhana inayoitwa audience representation, kwamba unamwakilisha vipi mwananchi, kwa maana yule msomaji, msikilizaji na mtazamaji.
Mwananchi. Ndio.
Katika maswali haya mkiyapima, mnaziona hizo dhana mbili za audience engagement and representation, hamuioni?
Hapa haipo. Hapa haipo. Hii dhana hii imefutika baada ya kuona kwamba moja, yani nikiangalia maelezo yote na mfumo wa jambo lolote lilivyotokea Dodoma. Moja, wahariri wanatolewa Dar es Salaam. Pale Dodoma kulikuwepo kuna waandishi ambao wanaripoti mambo serious ya bunge, wako pale, na ungeweza kusema hii kwa maswali haya ingeweza kutolewa tu na ni press release. Hapa unawaita wahariri alafu baadaye wanakuuliza maswali hawakujua, yani hata wahariri hao walipofika Dodoma hawakujua huyu jamaa. Labda kwa nini mwito kuja kumuuliza mtu maswali? Kwa nini asijieleze kwanza? Ajieleze alafu nyinyi ndio mumuulize maswali. Hakujaandikwa hapa kwamba aliyewaita akamwambia bwana, mimi nimewaita hapa nataka kusema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nyinyi mnaitwa hapa mnaanza kumuuliza mtu maswali, mnatiririka, mlijuaje kwamba huyu jamaa anataka kuulizwa maswali? Hii ina
Siku moja nikakutana na moja ya waandishi wa habari wakongwe sana hii nchi, na moja ya kitu ambacho nikamuuliza kwamba mnaona vipi utofauti kati yenu ninyi na sisi tunaofanya uandishi Tanzania hii sasa? Na jibu lake likawa ni moja, kwamba waandishi wengi wa habari Tanzania hatufanyi utafiti kujua hasa wananchi wetu wanataka nini tukiandike, nini kitangazwe, nini kionyeshwe. Nikamwambia ndivyo. Kwa hiyo moja ya vitu nikawa naviangalia katika mazungumzo kati ya wahariri na Mzee Lowassa kwamba hitaji la wananchi, moja ya swali ambalo aliulizwa Mzee Lowassa, mara nyingi nimekuwa nikisikia watu wanakuita Edward na wewe unawanyamazia tu, huoni kama vile hawakupi heshima? Unadhani hili swali linakosa msingi wa hitaji la mlaji
Doto, hatukuja kublasi wahariri, lakini tumekuja kuongea reality in professional lives. Siku zote uandishi wa habari ni elimu ambayo ni endelevu. Kwa mfano, leo hii uandishi wa habari umebadilika. Tumezoea 5 W's and 1 H, lakini kumeongezeka W moja. Ile story yote, yale mahojiano yote na Bwana Lowassa, kuna W moja imeongezeka. What does mean to the audience?
Yes.
What does mean to the audience? Lazima hicho kitu kingeliweza kikatustick vichwani mwetu. Lakini at the same time, marehemu Nkwabi Ng'wanakilala aliniuliza swali moja na darasa langu la kina Peter Mataba. Who makes news? Audience or editors? Nani anatengeneza habari? Wasikilizaji, watazamaji au wasomaji au wahariri wenzetu hawa ndugu zangu?
ni wasomaji?
Na waheshimu sana mabosi zetu lakini kwa mtindo wa wahariri huu watatufukuza kazi, kwa sababu I don't see the difference between me and them. Sioni. Tunachokizungumza jamani ni maslahi ya nchi. Maswali yaliyoulizwa hapa sio maswali. Nimesema labda kuna agenda ya siri au watu kufanya shida, lakini
Ngoja, unaniambia kwamba maswali mengi baadhi ya maswali yaliyoulizwa hapa sio maswali. Nimewasikia wageni wa Dar es Salaam wanasema hivyo. Tunaweza tukawa hatuwatendei haki sana wahariri hawa, baadhi ya wahariri waliokwenda kuzungumza pale na Mzee Lowassa Dodoma. Moja ya kitu ulichokisema kwamba, na hii sijui kama wahariri dhana hii wanaifahamu vizuri, kwamba uandishi wa 5W, yani zile tano, yani kwa unanitazama tunaposema 5W plus H tunamaanisha hivi. 5W, yani mwandishi huwa anapotengeza habari anajiuliza what, yani nini, where, yani wapi, who, yani nani, when, yani lini, why, yani kwa nini, na ile h, how, yani ilikuwaje. Sasa kwa mujibu wa Moses, kwa mnayenitazama, anasema sasa hivi dhana ya uandishi wa habari imeongeza W nyingine ambayo inasema what does it mean to the audience. Yani unapouliza swali kwa mgeni wako lazima ujiulize, hivi hili swali lina maana gani kwa msomaji, msikilizaji ama mtazamaji? Sasa ngoja niulize hapa. Kuna swali linasema hivi.
Huko nyuma wewe na Rais Kikwete mliitwa Boys to Men. Hii nishaisema. Hii inasema hivi. Nini mtazamo wako kuhusu serikali ijayo? Unafikiri serikali ya awamu ya 5 inapaswa kujielekeza katika vipaumbele gani? Huoni kama swali lilikidhi kigezo cha hiyo wai nyingine? Alafu nakuja.
Halijakidhi. Kwa sababu gani? Unapomuuliza mtu, hatuwezi kuuliza mtu vipaumbele jamani, hayo sio maswali. Pale swali ambalo litakiwa litengenezwe ni kwamba nchi yetu imegubikwa na rushwa, nchi yetu imegubikwa na mmomonyoko wa maadili. Wewe kama prospective candidate wa presidential election inayokuja utafanya nini? Hilo lilikuwa ni swali ambalo la msingi kuliko unauliza vipaumbele. Vipaumbele tunavyo vingi. Anaweza akasimama vipaumbele 20.
Lakini moja ya waandishi wa habari ambao nilipata kufanya nao mazungumzo mimi, wakati niambia moja ya madhaifu yetu waandishi wa habari, sijui kama hiyo utaichukuaje Moses, kwamba tunapenda sana kuuliza maswali yanayosema nchi yetu imegubikwa na rushwa.
Vitekeleze.
Magwiji wa habari wanasema ni udhaifu kwetu waandishi wa habari. Wanasema waandishi hawatembei na ngazi za mahojiano. Kwa maana wanasema kwa nini msiwe mnasema kwamba kwa mujibu wa ripoti ya CAG au kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaonyesha kwamba Tanzania ime hivi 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 na hivi na hivi. Au mwandishi mzuri ni yule ambaye anakwenda kufanya utafiti na anapokuwa katika mahojiano wanaomtazama wawe wanaona jinsi anapotoa vielelezo kwamba kwa mujibu wa ripoti hii Moses Mathew, barua hii ulisaini wewe tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2010 ikikutaja kuhusika na kitu hiki, na wewe unataka kugombea urais, huoni kwamba hukuwa mwadilifu kwa hiki?
Ni kweli unachokizungumza, nikushukuru sana kwa kuboresha, yani according to, yani kwa mujibu. Sawa, ni kweli kabisa. Haya ndio yalitakiwa yafanywe. Nchi hii ina matatizo mengi according to researchers na viewers, watu wa kimataifa. Tulitegemea. Mimi ninachokizungumza jamani, hatukumtendea haki Lowassa kwa sababu tungempiga maswali magumu. Nadhani hata ile hotuba anaizungumza leo angelikwenda kuibadilisha. Yule anayemsaidia kuandika report, tunaita speech, yule anatengeneza speech angeweza kumbadilishia, lakini kumbeba jinsi ilivyo hawakumtengeneza. Nimshukuru Kibanda kama mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, alijua kabisa, hakuongea. Sanga hakuongea. Maana ukiongea unaua jina dakika 2. Alijua kabisa. Nimshukuru kwa hilo Kibanda.
Haya, katika hao uliwataja kuna mmoja nilimuona anauliza swali na hatuko hapa kutaja majina ya wahariri. Labda nije hapa kitu kimoja, nije kwako Isango kwamba inawezekana sasa hivi wanaokutazama wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba hawa wageni walioletwa studio wanalalamika tu kwamba Lowassa hakutendewa haki ya kuulizwa maswali magumu. Wengine wasema wahariri hawakutenda haki. Maswali magumu kwa mgombea ni yapi? Naomba unipe maswali mawili, Moses unipe maswali mawili, niende Dar es Salaam kama nilivyosema kwa Edson na Simon Simalenga maswali mawili, alafu wakati tunakuja kufunga huku lile swali lako mpendo litakuja kujibiwa.
Ningeweza tu kwa mfano kama nikiamua kujirahisisha kama walivyofanya wahariri wenzangu. Umezungumzia vipaumbele vya serikali ya awamu ya 5. Hauoni kwamba unakiuka maadili na kanuni za chama chako? Na juzi umetoka kwa kuambiwa kwamba usifanye kampeni. Ile ilikuwa mfano ule swali, kwa sababu ametoka kwenye nani, kwenye kifungo akaambiwa msifanye kampeni, haya yatahusika kwenye ku. Sasa wewe unakuja kutaja vipaumbele, lingekuwa ni swali moja wapo.
Je, kwa dhana ile ile kwamba mwandishi lazima uulize kitu ambacho ndio hitaji la msikilizaji, msomaji, mtazamaji. Je, watu wanataka hicho?
Hicho watu wanataka kujua watu walio waadilifu wanaofuata kanuni zilizoandikwa. Hii hapo umeambiwa kwamba umekiuka kanuni. Sasa umeonywa tena, unatoka kutoka kwenye onyo unakiuka tena. Watanzania wanaona kwamba huyu jamaa mbona hajali mambo yanayoamuliwa kwenye vikao.
Swali la pili.
Swali la pili ambalo ningemuuliza mimi huyu, watu wamekuwa wakidai kwamba wewe hauzungumzii rushwa na umedaiwa kwa misingi hii hii ya rushwa, umenunua nyumba Uingereza. Unadhani kwamba katika Tanzania na tatizo lililopo katika masuala ya rushwa, unazungumziaje kwanza tatizo la rushwa, na kwa nini wewe mwenyewe umekuwa haukemei rushwa? Umewahi kukemea rushwa katika hotuba ipi, lini, wapi, na nini kilichokusababisha wewe uweze kuambia Watanzania kwamba kuna rushwa? Na kwa sababu unaonekana kama
Asante sana. Takuja baadaye. Kwako wewe ungeuliza maswali gani? Kwa sababu msilaumu tu. Maana moja ya vitu ambavyo nimeviona kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaokosoa, wanaulizwa, msikosoe tu. Maswali mnaodhani ninyi yalistahili ni yapi?
Unajua mimi leo nafurahi sana kwa sababu tunaongea professional wise. Amezungumzia anachukia umaskini na ndio maana anatafuta utajiri ili atengeneze nchi ya watu watakuwa na pesa. Lakini haoni kama wanakwenda kinyume na ile misingi ya kiuchumi, kwa sababu Sio kama Idi Amin alikuwa anasema, wanamwambia mzee hela haipo, akwamba print more money. Anadhani pesa ni kuprint tu.
Swali sio maelezo, swali.
Ndio nakuja. Swali kama mimi ningeliweza nikajenga dhana ya kumuuliza swali, yeye anachukia umaskini, anataka watu wawe matajiri. Atapeleka hii nchi vipi ili wananchi wasiweze kulalamika na umaskini ulioko mfukoni? Hilo ni swali gumu, usifikiri ni dogo.
Naomba swali la pili utakuja kuliuliza wakati tunarejea.
Au.
Edson, kama wewe na Simalenga, angalia nakuja kwako tena. Kama Simalenga na Edson hapo wanalalamika kwamba ati maswali yaliyoulizwa yalikuwa yana ukakasi kutoka kwa wakubwa wetu wa vyombo vya habari. Binafsi mimi Doto, kila ninapoyapima haya maswali sio ni shida, na ninapopima majibu yake sio ni shida, na baki njia panda. Kwa nini Watanzania mna tabia ya kulalamika kwamba maswali haya yalikuwa yana matatizo? Edison na Simalenga, nisaidieni, mngeuliza maswali gani ninyi ambayo yanajenga, yanakizi dhana ya kumuengage, kumjumuisha msomaji, msikilizaji na mtazamaji wako, kumwakilisha na kukidhi kwamba hili ndio hitaji sahihi la mlaji wetu. Mzee wangu mpendwa ananikatalia hilo neno mlaji wetu. Inakidhi hitaji la msomaji, msikilizaji, mtazamaji, kwa sababu magwiji wa habari wanatuambia usiende kwenye kipindi au katika mahojiano kuuliza mambo yako, kaulize mambo ya watu, kwa maana ya jamii. Hebu nisaidieni hapo, alafu mpendwa endelea na mjadala, tutakuja sisi baadaye hapa kwa ajili ya sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho.
Asante Doto, vijana wangu wamekusikia. Nianze kwa Edison, maswali mawili. Ungebahatika kuwepo pale, ungeuliza maswali gani kwa huyu ambaye tunamzungumzia na tunaona kwamba wahariri wetu hawakufanya maswali yale mengine, yapo mazuri ambayo Doto hakuyasoma, ambayo tulikubaliana, yapo mengine mazuri, lakini yale tuliona kidogo yana utata utata, tulitaka ufafanuzi, ndio haya tunayatoa. Je, wewe ungebahatika kuwepo pale Dodoma kama wenzako walivyochukuliwa kutoka Dar es Salaam na sehemu nyingine wakaenda Dodoma, ungemuuliza nini huyu?
Labda dakika moja pia niweke sawa kitu kimoja kwamba tusinyoshe vidole kwetu sisi wahariri kwamba tulikuwa na upungufu, kwa sababu mimi nafikiri swala la msingi ni kwa waandishi wa habari wote, bila kujali ni muhariri sio muhariri.
Sawa sawa.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi lazima tujue tuna wauliza nini hawa watu kwa manufaa ya wananchi, na kama alivyosema haya maswali si kwamba ni mabaya, lakini tunasema mengine hayakukidhi viwango ambavyo pengine watu walitegemea.
Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa.
Mimi ya kwangu mawili, la kwanza lingekuwa swala la Richmond kwa sababu limezungumzwa muda mrefu. Kwa hiyo ningeuliza mheshimiwa, miaka 7 ya tuhuma zote za Richmond haukuwahi kufafanua Richmond ni mradi wa nani? Hata ulipopewa nafasi bungeni hukusema, ulishia kusema umesikitika sana, umeonewa sana nani, hukutuambia mwenye Richmond ni nani. Kama wewe hukuhusika ni nani? Na kama huyo aliyehusika alichukuliwa hatua gani? Na wewe ulikuwa waziri mkuu. Kama bunge lisingeingilia kufichua haya, tungejua ni nini kinaendelea katika uchafu wa Richmond ikiwa wewe hukuhusika. La kwanza. La pili lingekuwa swala la kusema kwamba kilimo kilikosewa, ilitakiwa elimu, kwamba kwa wakati wote ambao umeanza harakati za urais umekuwa unajibrandi wewe mwenyewe, uonekane wewe ndio umefanya haya mazuri haya, serikali haikufanya kitu, chama hakikufanya kitu. Tanzania ndio ilikuwa na mgombea binafsi, mgombea anapita kwenye chama, kwa hiyo anayofanyika ama ni chama ama ni serikali. Sasa mwenzetu tunapokuja hapa kusema kwamba serikali ilikosea kuanza na kilimo, ilani ulishiriki kutengeneza ilani, ulikuwa kamati kuu mnapojadili haya yote hayo mlifanya mkapitisha hoja ya kilimo, halafu leo unarudi unasema tungeanza na elimu. Hauoni kwamba unataka kusema kwamba wewe ni mbinafsi?
Kwa nini ungemuuliza swala la Richmond? Kwa nini? Na kwa sababu inaonekana limepita.
Kwa sababu ni kitu ambacho mpaka leo kinaumiza wananchi. Kinaumiza wananchi kwa sababu gani? Mpaka leo hii hakuna ushahidi ambao moja kwa moja kusema kwamba hivi Richmond ilikuwa ni nani? Kwa sababu kila mtu anaruka anasema hahusiki. Sasa ni nani alihusika? Ripoti ya bunge ipo. Vinginevyo tuambie kwamba bunge lilileta ripoti ya uongo, na hichi ndio sasa hivi kinakaribia kubunguliwa. Mimi nilikuwa nategemea kwanza wabunge baada ya hii kauli kutoka, nitegemea angetokana mbunge mmoja jasiri pale bungeni kuuliza umuhimu wa bunge, tumedhalilika, ama tuunde tena kamati nyingine kwenda kutafuta ukweli mwingine hilo. Lakini kwa miaka 7 silence, Why now?
Lakini amewahi kusema kwamba yeye ameonewa na anamtuhumu mwenyekiti wa bunge wakati ule Samuel Sitta pamoja na nani huyu Dr.
Dr. Mwakyembe.
Mwakyembe, anawatuhumu kama hawa wametaka kumbomoa na ndo nambomoa. Ndio alichosema. Ningekutosheleza jibu lako?
Mimi ninachosema ndio sema hata sisi tunapokosea sisi waandishi wa habari, wakati mwingine tunataka kumfanya mzee Lowassa pengine aonekane vibaya kwenye jamii, au tunataka kumjenga aonekane mzuri kwenye jamii kutokana na tunavyosema kwamba tunamuuliza maswali ambayo hayatupatii majibu tunayotaka. Umeshasema uhusiki na Richmond, hukuhusika. Whether ni aliyekuwa spika wa bunge, ni kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza ndio ilikuonea. Sasa hebu wewe si ndio ulikuwa waziri mkuu? Wakati huu mradi unatafutwa, ulikuwa unapata taarifa za kila siku. Ibara ya 52(1) ya katiba yetu, waziri mkuu ni kiongozi wa serikali anayesimamia shughuli za serikali. Kwa hiyo chochote kinachoendelea anakuwa briefed. Sasa wewe ulibriefiwa. Na siku ile amekiri Dodoma kwamba alifika wakati akaona kasoro, akataka kuvunja mkataba. Makatibu wakuu akashauri. Sasa kama alishaona kosa, hatua hazikuchukuliwa. Leo hii unaweza kusemaje kwamba wewe hukuhusika? Ulichukua hatua gani ya kuhakikisha hichi kitu hakiwepo? Kiongozi makini akasema mimi nilijiuzuru. Nikiwa mle baada ya kuona haya naenda akajua tunaelekeza nchi mahali pabaya, nilitoka serikalini. Lakini mpaka ulivyokuja kubanwa bungeni ukasema najiuzuru kwa maslahi ya serikali. Sasa kwa miaka 7 hatukuwahi kuambiwa mmiliki wa Richmond ni nani. Hayupo. Mpaka tukaenda baadaye akaja mtu anaitwa Doans. Baadaye akaja mtu Doans hapa Dar es Salaam, mmiliki wa Doans, na nyewe walivyokaa wahariri walivyokutana na huyo mtu wa Doans, kesho yake akatuandikia akasema hakutaka kupigwa picha. Sasa story tuliandikiwa mmiliki wa Doans hatua Tanzania. Lakini alipokutana na wahariri akaweka condition asipigwe picha. Na wakatuandikia wahariri wenyewe kwamba alikataa kupigwa picha. Lakini sasa tunajua ndio mmiliki wa Doans. Kwa vitu kama hivyo, huu udhaifu si kwa wahariri peke yake.
Huoni swali lako la pili la kilimo kwanza kwamba alikuwa anafufua yale ambayo anasema kwamba kilimo kinawezekana, wenzetu Korea wanaweza kutengeneza mawingu yakatengeneza mvua na sisi tukalima kwamba kilimo kingeweza kutusaidia sana kuliko hiyo.
Kuna kitu kwenye siasa hawa wanajua kinaitwa collective responsibility. Usindo uwajibikaji wa pamoja, kama ndio Kiswahili kizuri. Mnapokuwa kwenye uongozi wa pamoja, lazima kuna vitu mnakubaliana kwa pamoja, tunakwenda hivi. Ndio maana nikasema ilitengenezwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Lowassa alikuwa ni mmoja walioshiriki hiyo ilani, kwa sababu kwa mjumbe wa kamati kuu, kamati kuu ndio inaandaa ilani ya chama. Wakaweka CCM kipaumbele chao ni kilimo. Wakampa mgombea urais na wenyewe wakamnadi mgombea urais kwamba kipaumbele chetu tukipata serikali ni kilimo. Wakaingia. Walipofika kwenye serikali baadaye wakasema hapana, hakina mzee Mkapa walianzisha swala la elimu la Messi Mem na Memkwa. Hebu na hili tuliboost tujenge shule za kata kwa kasi hii na nini. Sasa yale ni malengo ya serikali. Uwezo ukaja as an individual ukasema mimi ndio nilifanya hiki, ndio maamuzi magumu nilijenga shule. Mlikuwa mnaamua pamoja, mnatekeleza pamoja. Sasa kilimo ndio ilikuwa vision yenu. Sasa leo huwezi kuigeuka ukasema serikali ilikosea, ambao leo ulikuwa waziri mkuu mmekubaliana hayo. Huo ni ubinafsi wa uongozi, yani ni kutaka wewe kujibrand wewe mwenyewe na kuwaonyesha wengine hawafai, kwa sababu ni cha pamoja. Ingekuwa kwamba labda CCM inaamua kila, mimi hapo nataka kuona kama sasa hivi, na ndio maana pia naona kwamba Lowassa hayuko CCM, kwa sababu ana mambo yake ya kwake yeye peke yake, tofauti na chama ambacho na yeye alikuwemo na serikali iliyokuwemo, kwa sababu yeye anataka alivyofanya yeye kama mtu mmoja peke yake.
Huoni kwamba pamoja kwamba alikuwa na wenzake, nasema alikuwa na wenzake, sina uhakika, lakini kwa sababu yeye ni mwana CCM alizungumzia leo wakakubaliana, kwa sababu mnapoamua kitu kuna watu ambao wanakubali na kuna watu ambao wanakataa, lakini katika ile consensus wote mnakubaliana kwamba hiki ndio tunachokipeleka mbele.
Ndio.
Sasa walikubaliana kilimo kwanza, lakini yeye ametueleza kwamba baada ya kwenda katika utaratibu akaona Indonesia imetubwaga, Thailand imetubwaga, Korea imetubwaga, wenzetu waliweka elimu mbele.
Sasa
Ndio maana nakusema kwamba ubora sasa, nafikiri pengine kama katika safari yake ya matumaini na akafanikiwa katika safari yake ya matumaini, nadhani anataka kuweka, nadhani, sina hakika,
unajua hakuna kwenye haya mambo katika mambo ya uongozi hakuna ambacho ni kizuri sana kuliko kingine au ni kibaya sana kuliko kingine.
anataka kuweka elimu kwanza.
Kwa sababu hata ukipata mwingine au hata wanaogombea atakuja. Kwa sababu mtu atakwambia okay, unataka elimu kwanza. Unaweza kufundishaje watu wana njaa? Ni kweli watu unakufa na njaa, unakula mizizi, hata somaji. Kwa hiyo ni unaona ni kwamba vyote vya muhimu. Sasa tunaanza na nini, tunatekeleza nini katika ubora gani? Kwa hiyo kila mtu ana Mimi ninachosema kwamba kwa pamoja ndio uongozi ulivyo, kwamba tumekubaliana, kwa sababu viongozi mnaweza mkawa mnakinzana mawazo huko, lazima kila kiongozi mweze mkawa na mtazamo huu. Hata wahariri tunasema leo tunalaumiana, wahariri tulikosea, lakini wote hatuna mtazamo mmoja, kila mtu ana maono yake.
No.
Tukifika hapa sasa tunaamua. Uamuzi sasa. Uamuzi ndio ulivyo uongozi. Tumeamua. Wewe ulikuwa na msimamo wako na nini, sasa tumefika bwana, kilicho bora kinachokubalika na maamuzi ya wengi, tufanye hiki. Sasa wewe mwenzetu unapotoka tena baadaye ukasema walikosea, na wakati ulishiriki kwenye uamuzi.
Simalenga, maswali yako mawili ungebahatika kuwepo.
Maswali yangu mawili, lakini kabla mawili nifafanue mambo mawili. Moja, maswali yaliyoulizwa ni mazuri, lakini hayakubeba maslahi ya wananchi. Maswali yaliyo mengi yalikuwa yamebeba watu walikuwa wanauliza wao wenyewe tu. La pili, maswali ambayo yaliulizwa Mheshimiwa Lowassa hatuna maana kwamba yalikuwa ni mabaya kwa kiwango hicho au tunapingana naye. Mimi kwa mfano inajulikana ni mwanachama mwenzangu na niseme hivi kwamba uwezo alionao kujibu maswali ni mkubwa, lakini inawezekana maswali yaliyoulizwa hayakumjenga sana. Nirudi kwenye maswali husika. Mheshimiwa Edward Lowassa, unatajwa kuwa miongoni mwa matajiri wakubwa nchini na unapingana na umaskini. Unaweza kuwaeleza Watanzania utajiri ulionao umewasaidia Watanzania kwa kiasi gani? Swali la kwanza. Swali la pili, katika mazungumzo yako mara kadhaa umekuwa ukizungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili Watanzania, hasa swala la ajira. Wewe umekuwa madarakani kwa vipindi vingi sana na umewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtendaji mkuu, ni nafasi ngapi za ajira ulizitengeneza kwa Watanzania ili kukidhi au kutoa maelezo juu ya hiki ambacho unakizungumzia sasa kuhusu changamoto ya ajira? Haya. Kwa hiyo ina maana maswali yangu haya mawili kwanza yangejikita kwenye umaskini wa Watanzania ambao naye anaupinga, kuelezea utajiri alionao umewasaidiaje Watanzania wa kawaida, lakini la pili kwenye changamoto ya ajira ambayo ni changamoto kweli kwa Watanzania wote. Yeye alipokuwa mtendaji mkuu wa serikali, kiongozi mkuu, of course ndio mtendaji mkuu, amefanya nini kuhakikisha Watanzania wanaondokana na changamoto ya ajira? Haya ndio ingekuwa maswali yangu.
Kama anazungumzwa yeye ni tajiri mmoja hapo mkuu, ameshawahi kukiri kwamba yeye ni mmoja kati ya matajiri?
Angesema kwenye swali hili, angesema au angekataa?
Hakusema. Okay.
Yes,
Lakini tumesikia na tunasoma kwenye magazeti kwamba alikuwa anakwenda anasaidia katika makanisa, misikiti na sehemu zingine, anatoa mapesa ile uone kwamba ni njia mojawapo kuisaidia jamii, lakini akafika mahali akaambiwa kustop.
angejibu yeye kama alikuwa anasaidia msikitini na makanisani kwamba ndio anawasaidia Watanzania maskini, angejibu yeye na Watanzania wangepima, sio mimi. Watanzania wangepima kwamba kweli maskini wako misikitini, wapo makanisani, kwamba kumsaidia Mtanzania maskini ni kwa kwenda kutoa sadaka kanisani au kwenda kutoa mchango msikitini. Kama hivi ndivyo sawa, lakini umaskini tunazungumzia kwa mwananchi wa kawaida kule kijijini, kwenye sekta ya kilimo, ambaye analima, anazalisha, hana soko. Namna ya kutoa mazao yake kutoka kule aliko kuja kuleta mjini ni changamoto. Mkulima ambaye kila anapolima anazalisha, si anayepanga bei, changamoto hiyo. Mkulima anapolima mahindi, mpunga, anazalisha sukari, lakini kwa kiasi kikubwa sana sukari inatoka nje kuingia na kumwacha Mtanzania anayelima zao hilo hilo Tanzania anabaki kuwa maskini. Ndiyo majibu ambayo nilitegemea Mheshimiwa Edward Lowassa maswali hayo aulizwe na provide majibu ya namna hiyo. Ningeona kweli huyu mzee ana uchungu na Watanzania na anaguswa na maisha yao, na pengine maswali hayo yangemjenga na yeye, na naamini asingejenga wajui kusema huyu ametumwa kuja kunibomoa. Siamini, kwa sababu najua ni mwanasiasa makini pia.
Lakini katika swala hili la ajira, huoni kwamba naye alishirikiana na rais wake katika kujenga, kutoa mikopo ile kwa watu na watu wakaitumia vibaya ile mikopo?
Angeniambia yeye kwamba tulifanya hivi, tulitoa na sio nilitoa, serikali ilitoa, kwa sababu ilani iliyokuwa inatekelezwa haikuwa ilani ya mtu mmoja, ilikuwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hata yeye atakapoingia ataenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio mtu mmoja mmoja.
Ndiyo, lakini yeye anaiona na ameshaizungumza, na ndio maana anarudia pale pale, na ndio maana anapokutana na watu wa bodaboda na nini, na mkamwambia usifanye hivi, uone kama mmemrudisha nyuma.
Ndio. Sina uhakika, sina details za kutosha, sina takwimu za kukiri kwamba kweli alizuiwa, lakini ninachosema hapa kwamba yeye ndio angejibu. Angeulizwa naamini angejibu. Bahati mbaya sana hakuulizwa maswali haya.
Maswali hayo angeyajibu yangewasaidiaje wananchi hao?
Yangewasaidia wananchi kujua kwanza aina ya kiongozi ambaye wanamtaka, kwamba huyu kweli ana dhamira ya dhati. Kama ameweza kugundua kuna changamoto kwenye eneo la ajira, na kumbe alipokuwa waziri mkuu, aliposhika madaraka kwenye wizara kadhaa ikiwemo wizara ya maji, kumbe alifanya ABCD. Pale ingesaidia wananchi kumpima kuona kwamba huyu ndiyo tunamtaka. Lakini kama angeshindwa kujibu, hiyo pia ingeweza kupima kwamba huyu hatufai, yupo kwa ajili yake na sio kwa ajili yetu. Wangepima wao, sio mimi. Lakini tulitakiwa kumuuliza maswali ambayo yanajenga link, mahusiano kati ya huyu anayetaka urais na wananchi ambao kesho ndio wanaenda kumchagua na ndio ambao wanaenda kuwaongoza.
Tuna dakika moja kabla tujarudi kwa Doto.
Hivi
Sekunde 30 kila mmoja. Kambi ngapi?
mimi nina kambi mbili kuelekea uchaguzi mkuu, nina kambi mbili na nitashangaa kama kuna Mtanzania ambaye hana kambi. Kambi zangu mbili. Kambi namba 1 ni CCM, kambi namba 2 Tanzania. Nimemaliza.
Edson, una kambi?
Mimi kambi yangu ni kutimiza wajibu wangu kama mwanahabari, ndio kambi yangu.
Ndio kambi yake. Doto, hayo ndio majibu kutoka Dar es Salaam katika mjadala wetu ambao tumeuendesha hivi leo. Sasa nakurudishia huko ili tuweze kuwasikia na kina Isanga hapo na gwiji mwenzangu pale Moses watujibu na wao wana kambi ngapi, wanalionaje hili swala na majibu hayo mengine ambayo unaweza ukayaibua hapo kama tulivyozungumza jana. Kwako Doto.
Naam, asante sana. Angalieni na wageni wetu hapo Dar es Salaam. Ni katika mjadala wa asubuhi ya kileo, vyombo vya habari ama waandishi wa habari na wagombea wanapokutana uso kwa uso. Nini hasa tunachosema dhana ya kuuliza masuala ambayo yanawahusu wananchi inatekelezwa kwa namna gani? Na tumesikia sikia hapo. Kulikuwa kuna swali moja nililiona lilikuwa nasema, nataka kujua chanzo cha wewe kutoka serikalini ilikuwa nini? Hivi ni kweli ulihusika na sakata la Richmond au lilikuwa zengwe la kisiasa? Kuna afya ya kitaaluma hapa ili swali. Moses, twende kwa haraka haraka, dakika sio chache.
Kwanza ni declare interest kwamba hatukuja kuongea au kuwajadili sana hawa wanaogombea. Tunajadili taaluma. Kwa hiyo nashangaa tukapochanganya wanaharakati na journalism. Mimi nadhani hata huyu mwingine anazungumza kwamba angeuliza swala la maji, hiyo utamkosea. Mwandishi angeuliza swala la maji kwa Lowassa, angembiti tu kwa sababu alifanya mambo mazuri sana.
Swali langu nini?
Sasa ndio nakuja.
Wakati sio rafiki mimi.
Nilikuwa najaribu kurekebisha ile hewa. Unasema kwamba
Swali langu naomba unijibu. Moses hakunisikiliza. Isango.
Kwa sababu swali lilikuwa maisha yalielekezwa
Swali lilikuwa nasema, nataka tunasema dhana ya mwandishi ambapo anapokuwa anakwenda anapokuwa katika kuandika ama kutangaza, huwa anatakiwa kuuliza swali ambalo yuko pale kwa niaba ya mwananchi.
kumwakilisha mwananchi.
Sasa swali lilikuwa nasema, nataka kujua chanzo cha wewe kutoka serikalini ilikuwa ni nini?
Sasa hivi
Hivi ni kweli ulihusika katika sakata la Richmond au lilikuwa zengwe la kisiasa?
hili swali mimi naweza nikaliweka katika mambo mawili. Alimwakilishi mwananchi katika maana kwanza, moja, inaonekana mhariri huyu hajui, mhariri hakujua kilichomuondoa Lowassa serikalini, ndio maana anauliza hivi. Lakini pili, ni elekezi kwamba eti ni swala kwamba swala la zengo la kisiasa hili, kwamba ni zengo la kisiasa, hakupaswa yeye mhariri kujielekeza kwenda kujibu kwa niaba ya yule anayemuuliza. Kwa hiyo hapo mimi naona kwamba ile swali halina maslahi kwa upande wa wananchi.
Naam, tumeona mkutano kati ya mmoja wa Tanzania Edward Lowassa na wahariri. Nini habari leo Sheikh Amri Abeid Arusha? Hotuba ama ni nini?
Hotuba sio kitu cha kushangaa. Hotuba itakuwepo imeandikwa vizuri kwenye makaratasi. Cha kushangaa ni kile ambacho utaona kwamba wanafunzi wengi wa vyuo vikuu, hata vyuo ambavyo tunavifahamu, ambao juzi walikuwa wanalalamika huko kwenye maandamano barabarani kwa kukosa hela, leo wamepata hela za kujisafirisha kwenda Arusha. Hiyo ndio mimi ni habari. Hawa watu wamejisafirishaji waliokuwa wanalalamikia kuhusiana na wanavyuo. Mimi leo story ni wanavyuo kujisafirisha kutoka vyuo mbali na Arusha kwenda pale, wakati hotuba itakuwa inarushwa live, hata wananchi wa Kisasida au Sangamarugesha na kule nani Puge wanaweza kusikiliza hata Radio 1 na Star na vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vimealikwa. Kwa hiyo hao waliojisafirisha ambao juzi walikuwa wanalalamika na kufanya maandamano barabarani, Leo wamezipata wapi za kujisafirisha? Kumbe walikuwa wanawakejeli wa Tanzania katika umaskini wao.
Unadhani leo story yatakiwa ijengwe na msingi wa unusual kwa maana ya jambo si la kawaida, proximity kwa maana ya ukaribu, impact kwa maana ya matokeo ya hiyo story, swala time kwa maana ya muda, prominence kwa maana ya ukubwa wa jambo hilo na ukubwa wa mtu huyo, katika misingi mitano ya habari. Kipi kinatakiwa kipewe kipaumbele katika kujenga story leo?
Hiyo ni prominence. Ni prominence, lakini mwandishi mzuri hawezi kuandika ile hotuba anayoifanya.
Hakuna element za unusual katika story katika leo ambayo inaweza ikajenga story.
Nani, unusual ipo kidogo, unusual ipo.
Kuna pamoja.
Ni ipi hiyo?
Hey, unusual watu wanasafiri wanatoka Shinyanga, tumesikia Mwanza, alafu uwanja unajaa 25,000. It's something you have to ask yourself. Ina maana ni mtu anayekubalika.
Wewe?
Unusual nyingine ni kuangalia kwa mfano vyombo vya habari vitakavyotumia nani, vitakavyorusha hii habari kwa nchi ya Kikwetu ambayo kwa sasa hivi bado tunazungumzia katika uchumi unaoendelea, kutumia takriban ya hela inayoanzia kuanzia milioni 3 na kuendelea kwa kila chombo kimoja cha habari, halafu vikawa vyote vingi, ninadhani kwamba ni hela nyingi ambayo tukiangalia sasa waandishi wa habari inabidi tukishatoka pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid tunapitia Monduli kuangalia wanafunzi wanaokaa chini, tunaangalia barabara za kule, alafu na hii hela ambayo ameitumia leo kwa ajili ya yeye kujitangaza yeye mwenyewe,
Lakini huoni hii ni moja ya sifa ya unusual katika story ya leo, kwamba kama yanayosemwa mitandaoni na niliyoyasikia jana bungeni na yanayosemwa na baadhi ya watu kwamba watu wanasafirishwa, wanapakizwa kwenye maroli, wanapelekwa Arusha kwa ajili ya kwenda kumsikiza Lowassa, vijana wa vyuo vikuu wanakuwa, nani anawasafirisha, nani anawalisha, nani anawalaza, hizo pesa wanalipwa na nani?
wanalishwa.
Kama kweli lipo, kama kweli lipo.
Yeah.
Huoni hii ndio story kubwa kuliko hata kitakachozungumzwa?
Hotuba. Kweli ni unusual kama nilivyosikia, kama ni kweli kama milioni 600 ndio itafanya ndio gharama ya hayo yote tuliyoongea. Ni unusual, it's a bit unusual kwa kweli.
Asante sana. Muda wangu sio rafiki, naona vidole vyenu bado vina hamu sana ya kuonyesha ishara mnataka kuzungumza. Basi ndivyo tunavyoishia mwisho wa mjadala wetu asubuhi ya kileo, watuongea asubuhi, jicho letu ndani ya habari. Wageni wangu wananiambia, waandishi wa habari, hitaji la walaji, wasomaji, wasikilizaji na watazamaji. Je, ni kweli watu wamesafirishwa kwenda Arusha? Kama wamesafirishwa, wamelipwa shilingi ngapi? Kama wamelipwa, wamelipwa na nani? Aliyewalipa katoa wapi hizo pesa? Na anazitoa bure? Na kama anazitoa hazitoi bure, atazirudishaje? Naitwa Doto Emmanuel Bulendu, mwenzangu alikuwa ni Angalieni Mpendu Dar es Salaam, Simon Simalenga na Edison Kamukara hapa Mwanza, Moses Matthew na Josephat Isango Nyimba. Nikutakia Jumamosi njema, asante na kwaheri.